Ndiyo alikifanya, ila gizani pasipokuwa na mtu, japo siri ni ya mtu mmoja, ila kama hutanaswa na Gossip Cop
Lale. Noni hino. Mambo ya binadamu haya. Kaka.
utaongea vidole.
Halo? Samahani lakini.
You heard?
Nitoboe? Kwenye mtandao wa kijamii wa WhatsApp kuna kipande cha sauti kinatembea kwa spidi ya hatari 120. Kisa nini? Kisa inasikika sauti ya ndugu yetu mapovu yakiwa yamemtoka. Kisa nini? Ngoja nikusikilizishe hiyo sauti. Unatakiwa usikilize kwa umakini na uamue kwa umakini. Ni mazungumzo kati ya Kala Jeremiah na mshikaji mmoja kutoka Team Media.
Niambie.
Eh, safi, habari za huko
Shwari. Nzuri. Nimeona una comment kwenye page yangu, sio nimefanya nini? Nimefanya nini mwanangu?
bwana? Yani ujue bwana, kwa kweli yani si ujue tumenani sana ujue. Si ulisikia kama kuna msiba tumepata sisi?
Wapi?
Kuna mdau mwanangu amefariki.
Wewe uliniambia mimi namba yangu unayo una?
Ah, namba yako ninayo, lakini sasa ni kwamba si wametangaza, walitangaza sana kwenye redio ujue.
Nafikiri mimi nasikiliza redio kila wakati. Mwanangu, lawama zingine za kisu. Wewe namba yangu unayo. Hivi kweli una msiba unaona kabisa mimi unanihusu. Unashindwa kweli kupia na namba yangu unayo? Unashindwa hata kunitumia message mwanangu.
Kwa hiyo ina maana muda wote usikizi redio mwanangu.
Hapo wewe hivyo mimi sio mind mwanangu. Na zako usiniletee unajua ujifanye unanijua sana. Unanisikia?
Aise, poa poa Kala, haina noma.
Huyu.
Oi, Kala Jeremiah, mambo vipi?
Shwari, niambie.
Freshi, unaongea na Sudi Brown hapa Gossip Cop. Pande zipi hizo?
Ah, niko pande za ndo naingia home hapa sasa hivi.
Hivi unaishi Kitunda eh? Sasa Kala Jeremiah, kuna sauti moja hivi yako inasambaa kwenye magrupu ya WhatsApp. Povu linakutoka, mapovu yanakutoka baba.
Habari zote ninazo.
Bwana bwana.
Bwana bwana. Unajua kilichotokea ni nini ndugu yangu?
Ehe.
Nikiwa huko huko ambako nakwambia nimetoka huko sasa hivi. Network kidogo inakuwa na shida. Na huko ndo nakoshinda kila siku sasa hivi. HK nadhani aliniomba nimpostie kitu chake kuhusu masuala ya klabu yao mpya inayofunguliwa. So nikawa nimepost. Nimefika sehemu ambapo mtu anaweza kanipigia akanipata, lakini siwezi kuingia Instagram. Yaani sasa nikapigiwa na mtu. Bana, hebu ingia Instagram mwanangu, angalia kwenye post yako kuna dogo ana comment analalamika sio umemfanya nini. Kwanza nikashtuka. Ngoja niende sehemu ambapo naweza kupata network. Huwezi amini nimewasha gari, nimetoka sehemu niliyokuwa, nimeenda sehemu ambapo naweza nikapata network kwa ajili ya kujua tu hicho kitu, kwa sababu hakuna kitu ambacho mimi sikipendi katika maisha yangu kama nione mtu analalamika kwa ajili yangu, kwa sababu sio mtu wa aina hiyo. Nikaenda kwa hiyo nikaangalia, nikakuta kwa hiyo comment imeandikwa kwamba kaka, hatujategemea kabisa ulichotufanyia. Kumzumu nikamjua. Aliwahi kunipigia simu na kuna kipindi akaniomba namba za simu za wasanii wa Bongo Movie. Huwezi amini nilihangaika nikamtafutia namba za hao wasanii. Anyway, nikasema ngoja nimpigie kwa sababu namba yake nayo. Nani ambaye hajui kuhusu kama kila nafsi itaonja mauti? Maandiko yanasema hivi. Kiukweli mimi nilimbadilikia yule dogo. Hata Yesu kwenye Biblia imeandikwa aliwatimua wezi kwenye hekalu. Kwa hiyo mimi naamini kwa kitendo alichonifanyia, kwanza cha kunidharau, kutokunijulisha kuhusu msiba, lakini cha pili kwenda kuandika kwenye Instagram badala ya kunipigia mimi na kuniambia chochote kile. Kiukweli ningekuwa karibu naye ningemzabua makofi kabisa kabisa. Na mbaya zaidi alichokifanya, akaenda kuambia wenzake kwamba eti mimi amenipigia kuniambia habari za msiba, ndio mimi nikaanza kumtukana. So, kitu ambacho sio kweli. Mimi hajanipigia yeye, mimi ndo nimeona issue kwenye Instagram nikampigia yeye na namba yangu akakiri anayo, lakini kaamua tu kunifanyia hivyo. Kwa hiyo ambacho nimekigundua mimi ni kwa sababu niko easy, ni kwa sababu mtu yote anaweza kanipigia simu nikasave namba yake, mtu yote anaweza kaniambia shida yake nikamsikiliza, kama alivyoniomba yeye kumpa namba za wasanii wakubwa nikamtafutia namba nikamtumia. Na mimi naamini kabisa angekuwa karibu kidogo, angekuwa mtu wa kwanza duniani kumchapa makofi. Je, kumpiga mtu yoyote makofi, lakini yule angekuwa wa kwanza kumpiga makofi kwa hasira nilizokuwa nazo. Kweli sasa naomba akili amekosea.
You heard?